Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kutokana na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kufanya mabadiliko ya waamuzi wa mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya robo finali kati ya TP Mazembe na Simba, uongozi wa Simba umeandika barua CAF. Habari kutoka ndani ya Simba zinaeleza kuwa matarajio yao ni kuweza kupata majibu kwa muda mfupi kabla ya mechi ya marudiano sababu ya kubadilishiwa waamuzi. Tumetuma malalamiko CAF ya kufanya mabadiliko ya waamuzi wa mchezo wa marudiano ambao tutacheza Jumamosi, na njia ambayo huwa tunafanya nayo mawasiliano ni kupitia barua pepe, na wakati mwingine huwa tunatumia njia ya posta. Bado tunapambana, tunajua mchezo wetu utakuwa mgumu, ila tupo tayari kwa ajili ya mchezo wetu. Mashabiki wazidi kutupa sapoti na ongezeko la morali pia kuelekea mtoa taarifa ambaye aliweza kutoa taarifa hii. Barua iliyoandikwa na Simba kuelekea CAF kubadilishwa kwa waamuzi kuhusu ilieleza kwamba ni masuala ya kiufundi. Inaonyesha awali walikuwa na wanasimamiwa na waamuzi kutoka nchi ya Ethiopia na kutoka Zambia watachezesha Simba dhidi ya Mazembe, ambayo pia iliweza kuandikwa na wenyewe CAF na kuweza kuwatumia vilabu hivyo vyote. Barua ambayo Simba wameandika kutoka kupata ufafanuzi wa juu ya swala hili la kubadilishiwa waamuzi ni ambayo pia imeweza kutoka na ilikuwa moja kati pia ya barua ambayo ilisambaa na moja kati ya sehemu ambayo imeweza kupatikana ikiwa imeandikwa vyema, na kama unavyoweza kuiona hapo ndio barua iliyoandikwa na Simba katika kuelekea kuweza kubadilishiwa ama sababu za kubadilishiwa waamuzi kuelekea katika mchezo huu, ambako awali ilikuwa inatambulika kwamba waamuzi watakaochezesha mchezo huo ni waamuzi kutokea Ethiopia na Zambia, ambako tayari walikuwa wameshakwisha ku be announced na walikuwa washatangazwa. Kwa hiyo kwa kutangazwa huko kubadilishwa, wa Simba kaona ni vyema kuweza kuomba sababu ama kupata sababu za kuweza kubadilishwa kwa waamuzi hao. Nini hasa ilikuwa sababu? Wanasubiri majibu kutoka CAF na baada ya hapo itakuwa kinafahamika kinachoendelea. Simba watacheza mchezo wa marudiano na TP Mazembe Jumamosi Aprili 13 Lubumbashi, Kongo, ambako itakuwa ni wenyewe watakuwa nyumbani hawa ndugu zetu TP Mazembe Englebert, ambako ikumbukwe mchezo wa awali Simba walikuwa katika uwanja wao wa nyumbani na wakashindwa kutumia vyema na kutoa suluhu ya bila kufungana katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Lakini kwingineko katika taarifa zetu mbalimbali, mkusanyiko wa taarifa zetu kupitia hapa Dream Online TV, Heritier Makambo mshambuliaji wa Young Dar es Salaam Africans amempiga bao mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere MK14 the Terminator kwenye vita ya kufumania nyavu, huku kinara akiwa ni Salimu Aye wa Mwadui Football Club mwenye mabao 16 kwa sasa. Makambo amepachika mabao mawili kunako mchezo wao dhidi ya African Lyon, ambako mchezo ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao mawili uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba. Mchezo wa kwanza uliochezwa Arusha uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Yanga ilishinda kwa bao 1-0 kwenye ligi. Kagere ana mabao 14 huku Makambo akiwa naye amefikisha mabao 14, hali inawafanya vita kiatu cha mfungaji bora msimu huu kuzidi kunoga ama kupamba moto, ambako hafahamiki mpaka sasa nani ana uwezo wa kukichukua kikombe hicho ama kiatu hicho cha dhahabu cha mfungaji bora. Kwa hiyo tusubiri kuona, yoyote anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo dakika zote za mchezo tutakuwa tukitazama wale wafungaji ambao sasa ni vinara, akiwemo Kagere, Heritier Makambo pamoja na Salimu Aye wa Mwadui ambaye ana magoli 16. Mimi naitwa Kevin Nova, tuna Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane hivyo kwa jina moja tu la Kevin Novat, alafu baada ya hapo unakuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV. Hakikisha una subscribe channel yetu kubonyeza maandishi mekundu leo subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele kujipokea taarifa zote mbalimbali na kujihakikishia mazingira ya taarifa zetu mbalimbali zinaendelea kujiri Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia ni sehemu sahihi ya kupata taarifa zote zenye udhibitisho na watu wenye mamlaka kuzungumzia taarifa hizo. Kila laheri Simba katika mchezo wa robo finali ya marudiano utakaochezwa tarehe 13 Aprili katika uwanja wa kule Lubumbashi, ambako utakao kukaribishwa na TP Mazembe Englebert. Wakati mwingine panapo majaliwa na uhai tutakujuza taarifa zingine mbalimbali.